Haya mtazamaji, tunapojitayarisha kwa mwaka mpya ni kwamba mji wa Mtito Andei unaendelea kuwa ama kufa kifo cha polepole. Mji huu ambao uko katika barabara kuu ya Nairobi‑Mombasa unaendelea kudidimia baada ya ujenzi wa reli ya SGR na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kufunga barabara inayoingia mjini humo.
Jina Mtito Andei unatoka kwa jina la Kikamba Mutito wa Ndei linalomaanisha msitu wa tai. Na sasa inaonekana kwamba tai wamekuja kula mji wao. Wakazi hawa sasa wameachwa bila matumaini. Mji huu uliowahi kunawiri kibiashara sasa umeachwa ukiwa. Hii ni baada ya wasafiri na waendeshaji wa malori walioegesha magari yao ili kujiburudisha kwa hoteli na sehemu za burudani katika mji huu kugura. Safari za reli ya SGR na kufungwa kwa barabara ya kuingia ndani ya mji huu zikilaumiwa. Wakazi hao sasa wamelalamikia uongozi wa mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Magharibi kwa kufunga njia ya kuingia ndani ya mji huu na kuanzishwa kwa safari za Madaraka Express mnamo Juni 2017.
Tuna sita sana kwa kufungiwa barabara. Hiyo barabara ndio ilikuwa inapitia wateja. Saa hii kwanza mimi yangu nimefunga kwa kukosa wateja na niko na roni ya 100,000. Sijui nitazitoa wapi. Niko na watoto. Sasa mimi ni kilio. Serikali ya KWS ituonee msamaha.
Peter Ngao ameishi katika mji huu kwa miaka 40 na anaeleza ugumu ambao amepitia kutokana na kudorora kwa biashara yake.
Tuna watoto wanasoma, niko na watoto watatu university. Pesa za kuwalipia zilikuwa zinatoka kwa renti ya nyumba. Sasa hivi sina hela, itabidi wakatize masomo yao na sijui nitapata wapi mwelekeo wa kwenda kuombaomba pesa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mji huu Swale Makuni pia anaeleza madhila ambayo wanabiashara hao wamepitia baada yao kulazimika kufunga biashara zao. Hadi sasa wanabiashara hao watasalia kukesha kwa matumaini, wakitarajia kwamba viongozi wa kaunti yao na serikali itakuja kuwaokoa kutoka kwa jinamizi la ufukara unaobisha. Emmanuel To, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari mwenzangu Toi inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini tutarudi na mengi zaidi. Usio